Karibu sana Chomoza Digital. Hii ni The Flash ya Chomoza Digital. Mimi naitwa Evans Kazi, na kimsingi nataka nikupitishe kwenye moja kati ya taarifa ambayo binafsi baada ya kuiona kupitia mitandao ya kijamii nilivutiwa nayo sana, na katika mwili wa Kristo ni moja kati ya taarifa nzuri hata wewe kupata nafasi ya kuisikia na kujifunza kitu kidogo kutoka katika hili jambo kubwa ambalo kiukweli mimi binafsi lilinivutia, nikaona iko haja ya kupitia The Flash tupate nafasi ya kushare pamoja na wewe. Kulikuwa na tamasha kubwa sana kubwa sana la kiinjili ambalo lilifanyika pale nchini Kenya ambalo linaitwa Rhema Fest. Tamasha ambalo lilikusanya maelfu wengi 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 sana, maelfu ya watu wengi sana kutoka mataifa tofauti tofauti ikiwemo taifa la Tanzania. Na Tanzania kulikuwa na neema kubwa sana ya waimbaji wetu, watumishi wa Mungu ambao wanatuhudumia kupitia nyimbo za Injili kupata nafasi ya kwenda kuhudumu katika jukwaa hilo kubwa la kimataifa, tamasha kubwa la Rhema Fest mwaka 2025 ambalo lilifanyika nchini Kenya ikiwa ni mara ya 10. Imagine, tamasha ambalo limeweka historia ya aina yake kwenye uga wa Injili East Africa. Waimbaji wetu ambao walipata nafasi kuhudumu ni Pastor Joshua, Bella Kombo, Boaz Duncan walipata nafasi ya kwenda kutumika huko. Lakini kitu ambacho nilikiona nikasema leo ni share pamoja na wewe kupitia The Flash ni kuhusiana na hili. Unajua kwamba uko msemo unaosema kwamba chuma siku zote unoa chuma, chuma unoa chuma, na ili upande lazima ushuke. Hii ni misemo ambayo tumezoea sana kuisikia na kuizungumza, lakini hasa huwa hatuiishi ama kuielewa maana yake kwa undani. Nimekutana na clip ambayo inaonyesha mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili kutokea nchini Nigeria, Pastor Nathaniel Bassey, akiwa anawaombea watumishi wa Mungu, Pastor Josia, Bella Kombo, Boaz Duncan wakiwa wamepiga magoti chini. Unaweza usielewe, lakini hii ni tafsiri halisi ya kwamba chuma siku zote unoa chuma, na ukitaka kwenda juu, moja kati ya mbinu muhimu ya kuitumia ni kushuka chini. Watumishi hao wa Mungu licha ya kutumika kwenye madhabahu moja ama jukwaa moja ya tamasha hilo, walikuwa tayari kupokea mafuta ya mtumishi wa Mungu Nathaniel Bassey, ambaye yeye ni mwimbaji mkubwa na mkongwe na mbobevu wa muziki Afrika kutokea nchini Nigeria. Nathaniel Bassey ameweka rekodi nyingi sana, nyingi sana kimuziki, lakini kiibada, kwa sababu ni moja kati ya mwimbaji ambaye anaongoza ibada kubwa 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 sana ambayo inafuatiliwa na mamilioni kupitia mitandao ya kijamii inayoitwa Hallelujah Challenge. Hallelujah Challenge imekuwa ni ibada ya kusifu tu ambayo kupitia sifa na kuabudu watu wamekuwa wakifunguliwa, watu wamekuwa wakipokea uponyaji, watu wakiwa wanajibiwa maombi yao kupitia ibada ya kusifu na kuabudu tu. Impartation ambayo watumishi wa Mungu Pastor Josia, Bella Kombo na Boaz Duncan waliipata baada ya kupiga magoti na kuombewa na mtumishi huyu mkubwa wa Mungu inaweza ikaleta impact kubwa sana kwenye muziki wa Injili hapa Tanzania, kwa sababu mimi naamini kama ukitambua kuna mtu amezidi level ya mafuta ulionayo wewe na ukaruhusu akafanya impartation juu yako, basi kuna jambo jingine kubwa ambalo linaweza kuja kutokea. Moja kati ya comment ambazo zimeonekana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na jambo hili ambalo lilivutia watu wengi sana, watu wamecomment unyenyekevu ni kitu kikubwa sana, hakuna kitu kizuri kama unyenyekevu, kukubali kushuka. Watu wamecomment kwa namna tofauti sana, tofauti sana. Lakini si hivyo tu, Boaz Duncan tuliona alipata nafasi ya kukutana pia na mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili kutokea nchini Nigeria, Sinach, na akapata nafasi ya kupiga magoti kuzungumza naye na kuombewa na mwimbaji huyo ambaye kiukweli taswira yake kwenye muziki wa Injili Afrika ni kubwa sana. Sinach amewahi kuja hapa nchini Tanzania, lakini kukutana uso kwa uso yeye pamoja na Boaz Duncan imefanyika huko nchini Kenya. Ni moja kati ya tukio pia la kihistoria. So far tutegemee matokeo makubwa sana sana sana. Mimi nimesoma comment za watu wengi. Moja kati ya comment ambazo zimenigusa, msema maono makubwa yanahitaji kuwa.
Na mtu mnyenyekevu. So kama unahitaji mafanikio ama una maono makubwa, lazima uwe humble. Lazima uwe humble. Lazima uwe humble. Nikisoma comment za watu wengi, wengi wanafurahishwa, wanaguswa na kitu ambacho kinaendelea. Wewe niambie, ni mwimbaji gani ama ni mtumishi yupi wa Mungu ambaye unatamani siku moja upate nafasi ya kukutana naye, then you kneel down, umwambie impact kitu juu ya maisha yako, ili from there uanze kuona matokeo. Weka comment yako hapo chini, alafu tuambie nini umejifunza kutoka kwa watumishi hawa wa Mungu ambao wamekuwa wakituhudumia kila siku itopo leo kupitia muziki wa Injili hapa nyumbani kwetu. Drop your comment, tutakutana tena kesho hapa hapa ndani ya The Flash ya Chomoza Digital.